Haujambo na karibu tena ndugu mpenzi mtazamaji wa Sauti Yangu TV. Makala yako ni Sauti ya Msanii. Mimi ni Alexander Jimel, wengi wanapendelea sana kuniita kwa jina la Baba Shadu. Mashariki mwa Kongo DRC, mkoa wa Kivu ya Kusini, mjini Baraka, tarafa la Fizi. Ebane, kipindi chetu ni Sauti ya Msanii. Tuko naye Johnson Peace Maloba Momboka. Ebane, ndio msanii ambaye tutakwenda kusukuma naye kurudumu. Karibu sana Johnson.
Asante sana, nimeshukuru sana kufika kwenye channel ya Sauti Yangu TV.
Oh, kwanza nitasema kwanza shukurani kwa hilo ambalo umekwenda kulifanya kwa muda kama na huu, kwa kukubali mwaliko wetu.
Asante sana. Asante sana.
Maana tulifikiri na kutathmini mwaka wote, wanakuambia siku zote itika wito kataa neno, ila kwako wewe kabisa sijikansel kwa kusema kuwa utakataa neno letu. Najua utakwenda kuitika. Mapokezi kwanza ya Sauti Yangu TV kwa upande wako unayaonaje?
Mapokezi ya Sauti Yangu TV kimimi, kwa sababu mliponikuta nilikuwa najisikia kwamba niko kwenye starehe, yani I'm really niko beach na kula upepo wa bahari, yani navunga upepo wa bahari.
Naam. Naam. Yeah.
Kwa hiyo mapokezi sio mabaya zaidi na yakubali sana zaidi, kwa sababu ndio tunatolea uwito wetu.
Naam. Naam.
Yeah.
Okay, tumekukuta kabisa huko bodi, yani bodi yako iko wazi. Yani huko kifua wazi. Unapendezwa na hilo haiza hujapendezwa bado tumekulazimisha sisi?
Nitaka kukuonesha kwamba mazingira ambayo umenikutamo nimo ndani, kwa sababu hapa ni beach man.
Naam. Naam.
Ukiangalia kule utaona bahari, sijui manazinazi, mambo yako feel nice tu, na kuna watu wengine wengine kule, sio mimi tu ila kwa sisi wa Afrika, kwa haya mazingira umenikuta sio kawaida, ni mazingira ambayo kwetu Afrika sio kawaida.
Yes. Yes. Asante sana. Naam. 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 Okay, Johnson, wewe ni msanii ambaye umechukua jina kubwa sana katika tarafa la Fizi, pia ulimwengu mzima pale ambapo kunapatikana Wabembe. Pengine tustathmini kwa miaka hii ya 2000, mziki wako unakwenda kushuka. Watu wengi wanazungumza kuwa mziki wa Johnson ulikuwaga ni mziki wa zamani. Kwa upande wako unaweza ukawaeleweshaje au watu ambao wanasema masuala kama na haya?
Kitu ambacho mimi naweza nikaongea, ila utanisamea kwa sababu nitaongea kiurefu kidogo.
Naam.
Watu ambao wanafanya mziki wa kwetu umeshuka ni sisi wenyewe na wale watu ambao wanatusapoti, kwa sababu mziki hauwezi kushuka bila wanoko.
Naam. Yes.
Yaani ukiona kitu kimeshuka kuna wanoko ambao wamo ndani, kwa sababu sisi Wabembe samani, kwa sababu nitachanga kidogo na kimombo, Wabembe hatujui kupromouvoir, yani kuandaa mtu.
Itapendeza sana. Yes.
Wabembe hatujui.
Naam.
Sisi tuko pale ni zile mbwembwe mbwembwe tu sijui, na watu wanasema mziki wa Maloba Momboka umeshuka.
Naam.
Umeshuka.
Yes.
Hawajui wanachokiongea, kwa sababu mkono umoja huwezi kuvunja chawa, nielewe.
Uvunja sana.
Yeah.
Okay, Babu Johnson Peace Maloba Momboka, kwa hilo jina ambalo umejiita Maloba Momboka. Pengine Maloba Momboka maana yake nini?
Ninaposema Maloba Momboka ndo unaposikia matunda ya nyumbani.
Naam. Matunda ya nyumbani.
Matunda ya nyumbani, yani ni yale mavuno ya nyumba, mavuno ya nyumbani.
Ya nyumbani. Okay. Asante sana. Pengine watazamaji pia mashabiki zako wangetaka kujua Johnson Peace aiza Johnson Babu alianza mziki mwaka gani?
Iko too much man, kwa sababu mimi naweza kwa akili za kutathmini karibu karibu sana.
Naam.
Mi nimeanza mziki mwaka kwa kimombo 2006.
2006.
Yes.
Asante sana. Rudi kwa miaka ya hapo nyuma, maana kuna wasanii ambao wanakuita wewe legenda, na wengine wanazungumza kuwa wewe si legenda. Wale wasanii ambao wanakuita wewe legenda unawaweka nafasi gani kwa upande wako?
Wale wasanii wanaoniita legenda wako sawa, kwa sababu wanaelewa dunia, kwa sababu dunia kuna kitu tulikuta ndani ya dunia, na huwezi kupingana na kitu ambacho umekuta katika dunia.
Naam. Naam.
Yaani yule mtu ambaye ananiita legenda anaelewa thamani ya kitu ambacho mtu anafanya.
Naam. Asante sana.
Eh.
Pengine Johnson, baadhi ya watu wengi wanazungumza kuwa wewe ni msanii ambaye kwa sasa ungekuwa mbali na muziki, yaani dunia nzima, sehemu ambayo unapatikana Wabembe, ingekuwa wewe umesha kujichukulia nafasi kubwa, lakini baadhi ya wengi wana comment kuwa wewe ndo unajaribishia bahati zako mwenyewe, unapata management alafu baada ya wiki 2 wiki 3 mnavurugana. Hao watu kwa upande wako wanaongea kweli, wanaongea uongo?
Asante sana. Wale watu wananiongelea uongo sana, kwa sababu akili zangu ni za kutafuta, akili zangu sio za kuharibu management, ila watu ambao wananisimamia ndo watu ambao wananipeleka kwenye mistake, kwa sababu wananizoea kwa tabia moja.
Naam. Yes. Naam. Naam. Naam.
Mimi nikija kuona mtu kweli umeni management bila shida, lakini nikikwambia ukweli kwa sababu unataka kunitumia, yani unaniona mimi mtaji mbele ya macho yako. Yani watu ambao wanatu management wanatufanya mtaji mbele ya macho yao.
Naam.
Kwa hiyo ule ukweli ambao mimi naongea, kwa sababu anayeongea ukweli siku zote brother anachukiwa.
Kiwa sana.
Siwezi nikakudanganya brother.
Okay.
Ujaribu kuongea ukweli uone kama utapendwa brother.
Naam. Yes, kuna baadhi ya watu ambao wanazungumza kuwa wewe ndo mwanzilishi wa muziki wa Kibembe katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo na nchi zingine ambazo ziko Afrika pia hata ulimwengu mzima. Hiyo ni kweli haiza uongo?
Kimimi naweza nikasema ni uongo kwa sababu tulikuwa na legenda wetu walikuwa wanamuita musician Kibembe.
Naam. Naam.
Na machozi nataka kunitoka kwa sababu huyo mtu dunia nzima inamfahamu.
Tayari ni hayati. Naam.
Walikuwa wanamuita Bikue Bikue Ilongo.
Bikue Bikue. Naam.
Ilongo. Yaani yule mtu alikuwa anaita Ilongo Bikue Bikue.
Naam. Naam.
Sasa huyo Bikue Bikue alikuwa ni ndo legenda kwanza wa kwanza, kwa sababu ndo ametupatia akili, kwa sababu alikuwa ni mtu ana composition.
Naam.
Akifika tu yeye Bikue Bikue anafanya mambo yake. Kwa hiyo sisi tumepata akili kupitia yule mzee. Kwa sababu ya nini huyu mzee anaimba hivi?
Naam. Yes.
Acha na sisi tufanye creation, tufanye vitu vya Kibembe.
Naam.
Mimi nimeanza kufanya rap ya Kibembe dunia nzima.
Naam. Yes.
Alianza kufanya rap ya Kibembe ni nani? Ni mimi Babu Johnson Maloba Mombuka, na yule ambaye anakataa afanye komenti zake ili tumuone.
Johnson Chris Maloba. Naam. Asante sana.
Yeah.
Okay, wewe ni msanii ambaye unazoea sana kutoka, mara tunasikia huko Bukavu, mara tunasikia huko Bujumbura, Uvira. Ni kipi ambacho zaidi sana kinakutoa katika tarafa la Fizi aidha hapa mjini Baraka kuelekea sehemu kama na hizo?
Asante.
Naam.
Unajua katika maisha kuwa na watu milioni, bora uwe na wawili ambao wanaweza wakakusamini, ama watu wawili ambao wanaweza wakajua thamani yako, ama mmoja tu, kwa sababu mtu mmoja akijua thamani ya mtu brother, watu wengine wanasema ni uchawi.
Naam. Yes. Naam.
Lakini kwa sababu mimi ni mtu nafuatiliwa sana, kazi yangu iko yani iko kama vile imewekwa hivi.
Yes. Na baadhi ya wasanii wengi kutoka nchi jirani, tukienda katika nchi ya muungano wa Jamhuri wa Tanzania huko kwake Mama Samia, yani tukiwa Tanzania kwenyewe, na hapo Kempo kuna wasanii ambao wanatoka huko sehemu za Nyarugusu. Tukienda pia hata Burundi kuna wasanii ambao wameshawahi kutoka Bujumbura kuja hapa. Pia hata Bukavu kuna wasanii ambao wameshawahi kutoka Bukavu kuja kufanya makazi ya show haiza tamasha fulani hapa mjini Baraka, pia hata Uvira. Na wao wasanii wanazungumza sana na kuandika statasi mtandaoni kwa kusema kuwa wewe ni mtu ambaye unakimbia kufanya kazi na wasanii. Hilo ni hilo andiko ambalo wanakwenda kuandika, wanaandika kweli haiza wanaandika mambo ya uongo?
Kitu cha kwanza ambacho mimi naweza nikakwambia, yale maneno yote ni ya uongo, kwa sababu nikianza Bukavu nilifanya na Fanderedi, nikaja mpaka Uvira, kwa sababu najua wasanii wote ambao wako na brand pale Uvira ni watoto wa hapa nyumbani Fizi.
Naam. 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 Yes, asante sana.
Sawa.
Yes.
Kitu ambacho kinanishangaza sasa, wao wanafanya kwamba hapa sio kwao, na makwao tunafahamu kwamba kwao ni sehemu fulani, hakuna kitu chochote, lakini yeye anataka kufanya wewe ndugu yake akufanyie kitu kigumu.
Naam. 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 Yes. Naam.
Jiulize, kuna kolabo, kuna msanii ambaye nimeanza kuongea naye Mr. Msema, nianza kuongea naye akaniambia kwamba kufanya kolabo mimi na wewe leta wisa dolari.
Naam. Naam.
Dola 800 kweli?
Naam.
Nikasema tunakuwa Umarekani hapa. Sasa dola 800 nikiangalia mazingira ya nyumbani na mambo mengine hakuna hata dola ngapi.
Naam.
Unaelewa?
Yes.
Sasa sio kwamba mimi niko nawaongelea vibaya, mimi naongelea ukweli wa wasanii wote ambao unajua wale ambao wana brendi Uvira ni watoto wa nyumba, ni watoto wa nyumbani.
Naam. Wa nyumbani. Naam.
Lakini huku nyumbani wanapa kanseli.
Yes.
Kupa kanseli ni kusema kwamba wanajifanya wao sio watoto wa wapi?
Wa nyumbani.
Wa hapa.
Yes.
Wanajifanya wao, oh, sijui nini mie ni sijui mi ni wa Uvira. Kaka, tunajua wazazi wako wanakaa sehemu fulani na mnakaa sehemu fulani, ila wanatupatia shida.
Naam.
Ile shida wanayotupa ni kwa sababu ya nini? Mimi naweza nikatamani nifanye kazi na mwenzangu, ila mwenzangu ananikanseli, ananionyesha mambo mengi sana ambayo yanapindukia mpaka maisha yake.
Yes. Naam. Asante sana Johnson kwa tafsira yako kutokana na swala letu, haiza maswali yetu ambayo tunakwenda kukuuliza. Pengine turudi nyuma kidogo kuuliza swali. Ni kipi kwa upande wako aidha kwa mtazamo wako ambacho kinafanya muziki wa hapa kwetu Fizi usipande juu uendelee kushuka down?
Asante sana.
Naam.
Huu mziki kuna watu ambao wanaushusha down, na ni wale watu ambao wanajifanya wana huruma ya nyumbani, lakini hawana huruma ya nyumbani, kwa sababu hata hivi vita tunagombana hapa, tunatafuta M23, mimi utakuja kusikia na ndugu zako wamo ndani, unasikia?
Naam. Naam. Ndani. Yes.
Kwanza mapinduzi tuseme, tulianzaga mziki wa hapa, tulikuwaga na Honore akaenda shuleni, tukaja kupata mnafiki wa pili walikuwa wanamuita DMS, sawa, na timu yake.
Naam. King Honore. DMS. Naam, mnamuita mnafiki?
Yeye mimi ndo namuita mnafiki na timu yake.
Yes. Naam.
Tukaja kumpata Zachad, ni babangu mdogo, lakini baba tumeshamwambia mzee, vipi kuhusu tufanye mabadiliko, kwa sababu ule mziki kama ulikuwaga juu, wale watu walikuwa wanapambania kile kitu.
Naam. Yes. Naam. Yes.
Sasa kuna watu ambao sisi ni mtaji mbele ya macho yao, kuliko kutusapoti wanakula nini?
Naam. Pesa.
Msaada unakuja, wanaupokea, wanakula, sisi tunaonekana hatuna maana.
Naam. Naam.
Mpaka kwa sasa tunatafutaga hata tufanye basi mapinduzi hata ya rais
Yes.
wa Baraka, sio rais wa nchi, kwa sababu rais wa Baraka Flavor, lakini mpaka sasa ishashindikana.
Naam. Rais wa Baraka Flavor. Asante sana. Naam.
Lakini mimi nikiongea utasikia hata mitandao itaongea eti kwamba yule jamaa ameparalyze, amepunch.
Naam. Naam.
Na nimeshukuru sana kuniuliza hilo swali, na nasema kuanzia sasa wale wote wasanii wenzangu ambao wanaanza kusikia mimi nimeongea nini, waje tujadili, kwa sababu mwananchi ndo nchi.
Naam. Naam. Naam.
Yule mtu ambaye yuko yule rais ambaye anatushusha, sio rais wa nchi, lakini
Yes. Naam. Rais wa Baraka Flavor.
rais wa Baraka Flavor, yule ambaye anatushusha, tukiungana sisi wote tunasema leo huyu jamaa tunaachana naye, na mji tena utasikia unainuka, kwa sababu kuna wasanii wanatokaga nje huko, kama vile umeongea sijui Manyarugusu sijui mawapi, utaenda kuwaona kwa sababu wao wamejitegemea.
Yeah. Naam. Naam. Naam.
Utasikia Johnson anatetea mji wake, huu mji ni wangu,
Naam. Yes.
au mimi ndo kijana tu.
Naam.
Lakini sisi vijana akili yetu haiko sawa, hatuko pamoja.
Yeah, naam. Pamoja. Naam.
Utengano ni
Unaleta udhaifu kwa upande.
sio udhaifu, ni upumbavu.
Naam. Upumbavu.
Kwa sababu udhaifu ni mtu unaweza ukajisikia kwamba hauna nguvu ya kufanya kitu, yani wewe ni mdhaifu.
Naam.
Sasa upumbavu ndo ule ambaye mtu hawezi kusogea karibu yako na kukuongelea
Mabaya. Okay, naam, Johnson Peace, tunashukuru pia kwa kutujibu kwa swali letu kama na hilo ambalo tumekwenda kuuliza. Wewe ni msanii ambao Naam, okay.
Na kwa mwisho, samani mtangazaji, Kwa mwisho nitaka hivi.
Naam. Naam.
Wale wasanii wote ambao watafuata hii interview, tuonane.
Naam. Yes.
Na yule ambaye atakataa kwamba sisi kuonana, yule ni adui wa hii, ni adui wa
Wa nchi, kwao.
Hataki tufanye mabadiliko.
Asante sana.
Kwa sababu hata msanii uje wapi, wakati tulikuwa na umoja.
Naam. Yes.
Na msanii ambaye ametoka nje alikuwa anasema kwamba hapa kuna watu hapa.
Naam, asante sana.
Lakini kwa sasa unasikia mtu anaweza kutoka kule nje anasema nachoya akabale bala abino.
Asante sana kwa hilo.